Donald Trump anasema Marekani itaendelea kuitumia silaha zaidi Ukraine. Marekani imesema itatuma silaha zaidi nchini Ukraine ikiwa ni wiki moja baada ya ikulu ya White House kutangaza kusitisha baadhi ya shehena za silaha kuelekea mji mkuu wa Kiev wiki iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ikulu ya Marekani, Donald Trump amesema kwamba itabidi waipatie silaha Ukraine ili iweze kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi, huku akiongeza kwamba hafurahishwi na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Ukraine inakabiliwa na mashambulizi makubwa makombora ya drone kwa Urusi katika vita vya miaka mitatu, na kusitishwa kwa utoaji wa silaha za Marekani kulififisha mapambano yake dhidi ya Urusi. Alipoingia madarakani mwezi Januari, Rais Trump aliweka shinikizo na jitihada kubwa za kuvimaliza vita hivyo, ingawa mpaka sasa bado hazijazaa matunda. Vile vile, uwasilishaji wa baadhi ya silaha za Marekani kwa Ukraine unaweza kuanza tena kufuatia mikutano kati ya maafisa wa ngazi ya juu wa nchi hizo mbili huko Roma na Kiev, Politico inaripoti. Kulingana nao, mjumbe wa rais wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg atafanya mkutano na mkuu wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov katika mkutano wa kimataifa wa misaada uliopangwa kufanyika Julai 10 na 11, ukifuatiwa na mkutano huko Kiev. Vile vile, naibu wa bunge la Verkhovna Anna Shorkod ametaja hasara ya jeshi la Ukraine wakati wa mzozo wa kijeshi na Urusi, akiita ni masuala ya ukichaa. Katika mahojiano na idhaa ya YouTube ya Ukraine Politika Online, mwanasiasa huyo aligusia mada ya mabadilishano ya hivi majuzi ya miili ya wanajeshi waliokufa kati ya Ukraine na Urusi. Anasema hiyo hiyo ya kurudisha miili 6,000 kwa kurudi tulitoa hadi 100 ninavyokumbuka. Lazima ukubaliane, hii ni athari mbaya kwa jamii kwa sababu tunafahamu kabisa hasara ni mambo na hatuelezwi hasara. Shorkod alisema anapokea barua nyingi kutoka kwa jamaa za wanajeshi wa Ukraine waliofariki ambao hawawezi kupokea malipo wanayostahili kupata kutoka kwa serikali. Anasema kuna suala la malipo, sote tunafahamu vyema hali ya bajeti. Nimekuwa nikirushwa rufani kuhusu kutopokea malipo kamili ambayo yamehakikishwa na serikali, na kwa kurudi kwa miili mingi na kila kitu kingine, tunaelewa kuwa malipo haya yanaongezeka tu. Kulingana na Shorkod, takwimu rasmi za majeruhi nchini Ukraine haziwezi kuaminiwa. Anasema angalia hasara halisi, sio puuzi, idadi ya wapumbavu ambayo serikali inawatengenezea, lakini hasara halisi sio lazima uende mbali, angalia tu makaburi. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, Moscow inatarajia watoto wengine 18 kurejea nchini mwao na inatayarisha orodha ya majina yatakayokabidhiwa kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema, tunatarajia kwamba Ukraine itachukua mbinu ya kuwajibika kufanya kazi na orodha yetu na watoto wataunganishwa tena na familia zao nchini Urusi. Ofisi ya kamishna wa rais wa Urusi kuhusu haki za watoto inakamilisha orodha yake ya kuwasilisha kwa Kiev. Inaripotiwa kuwa inajumuisha majina ya watoto 10 kwa sasa nchini Ukraine na watoto 8 walio katika nchi za Ulaya. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alibainisha katika mahojiano na gazeti la Magyar Nemzet la Hungaria. Mzozo wa kisiasa ndani ya uongozi wa Kiukraine unazidi kuwa mkali na unaweza kusababisha madhara makubwa zaidi kwa nchi kuliko operesheni zinazoendelea za mapigano. Gazeti la Uingereza la The Economist limeandika likipendekeza kwamba mkuu wa ofisi ya Rais Volodymyr Zelensky Andriy Yermak yupo katikati ya fitina hizi za madaraka. Chapisho hilo linabainisha kuwa Kiev inakabiliwa na changamoto nyingi za kijeshi, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Vile vile, jeshi la Ukraine linazungusha askari karibu na makazi ya Novogrigorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk wakati wa usiku kwa kutumia ulinzi wa anga na mifumo ya vita vya kielektroniki kama ngao. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Kiev inatumia magari mepesi yanayoweza kusongeshwa kwa usafirishaji wa wapiganaji. Magari hayo hayasogei mstari wa ushiriki karibu zaidi ya kilomita 3, Marochko alisema. Wanajeshi wa Urusi wameboresha msimamo wao wa kimbinu karibu na makazi ya Lipovoe na Zelonaya Dolina katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kukamata kundi la askari katika eneo hilo. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anathibitisha hilo. Hayo yakiendelea, wakazi 17 wa mikoa kadhaa ya Urusi wameuawa wiki iliyopita wakati wa mashambulizi ya vikosi vya Ukraine na zaidi ya watu 140 wamejeruhiwa ikiwa ni pamoja na watoto 8. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi juu ya uhalifu unaofanywa na utawala wa Kiev, Rodion Miroshnik, anathibitisha. Vile vile vikosi vya bunduki za kivita vya kundi la vita la Urusi Kusini vimeharibu vituo viwili vya mawasiliano vya satellite ya Starlink vilivyotumiwa na wanajeshi wa Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya kijeshi vya Urusi vya Magharibi vimeharibu vituo 51 vya anga zisizokuwa na rubani na ndege 25 zisizokuwa na rubani za wanajeshi wa Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na Leonid Sharov, mkuu wa kituo cha waandishi wa habari. Hayo yakiendelea, wanajeshi kutoka kundi la mapigano la mashariki mwa Urusi wameharibu kituo cha mawasiliano cha Starlink na vituo 16 vya jeshi la Ukraine lisilo na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita, mkuu wa kituo hicho Alexander Gordeev anaripoti. Hayo yakiendelea, raia katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev hutumia wajumbe wa mtandao kutuma taarifa kwa Urusi kuhusu eneo la ofisi za uandikishaji kijeshi na maeneo ya jeshi la Ukraine. Gavana mkuu wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky anasema. Hapo awali wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba wanajeshi wa Urusi walishambulia jumba la maduka, kiwanda cha kukusanyika na vifaa vya kuhifadhia ndege zisizo na rubani nchini Ukraine ndani ya siku moja. Na ukombozi wa eneo la Krasnoarmeysk katika Jamhuri ya Watu Donetsk utaashiria mafanikio makubwa ya kimkakati kwa wanajeshi wa Urusi na pigo kubwa kwa jeshi la Ukraine, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Hapo awali mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema kwenye channel ya TV Russia 24 kwamba majeshi ya Urusi kwa utaratibu yanazingira Krasnoarmeysk katika eneo la DPR ili kuikomboa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Vile vile, mashambulizi yaliyofanywa kwa vituo vya kuandikisha watu vya eneo nchini Ukraine yanalemaza hatua za uhamasishaji na kuzuia adui kurejesha hasara mbele yake, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Ripoti za hivi punde zilisema kuwa milipuko ilisikika katika ofisi za Kryvyi Rog, Poltava na Kremenchuk. Siku ya Jumatatu asubuhi, milipuko ilipiga katika eneo la ofisi mbili za uandikishaji kijeshi mara moja huko Kharkov na mji unaodhibitiwa na Kiev wa Zaporizhzhia. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Dachnoe katika mkoa wa Dnipropetrovsk pamoja na makazi ya Besalovka katika mkoa wa Sumi. Hiyo ni kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1245 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vile vile, takriban kilomita 5 za mpaka wa kitaifa wa Urusi kwenye makutano na mkoa wa Sumi wa Ukraine sasa uko chini ya udhibiti kamili wa jeshi la Urusi baada ya kukombolewa kwa kijiji cha Besalovka, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Mtaalamu huyo wa masuala ya kijeshi alipendekeza kuwa kwa njia hii jeshi la Urusi linatayarisha njia ya kusonga mbele zaidi huko Besalovka ambayo itaruhusu jeshi la Urusi kuwasukuma wanajeshi wa Ukraine mbali na mpaka wa Urusi. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.